Alikuwa tu anakutibiwa hapo kwa hakuingizwa ward hapo nje. Nikapigia mtu mwingine nikamuuliza tufanye namna gani. Akaniambia kwanza ni register saa. Ati ndio SHA.
SHA.
Ni register na ni register ikiwa pamoja na penalty. Ati Penalty ndio ianze kufanya kazi.
Penalty.
Nikatuma na simu yangu 3,600. Nikakuta tu mtoto ako kwa mikononi ya mtoto wangu amemshikilia. Nikauliza daktari kwa nini? Akaniambia ati ile process wanatumiaga huko, hiyo process wanatumia ni process kubwa kwa sababu mahospitali wamegoma. Ama sister akasema hapana, mtoto hawezi akatibiwa hapa. Akaniuliza shida gani? Nikamwambia nataka ambulance ama nipewe nini hewa
Oxygen.
Oxygen niweke kwa gari yangu. Kuko na rafiki yangu alikuwa na gari na nilikuwa nataka oxygen tubadilishe, sababu mtoto tu kumtoa oxygen kidogo alikuwa anaanza kutetemeka. Nikapewa namba ya dereva wa ambulance. Akaniambia hatokagi na vile tunafikiria, anaendaga kazi na mpango na hajapigiwa. Dereva alikuwa hapo Mang'u akikunywa chai.
Alikuwa anakunywa chai.
Alikuwa anakunywa chai. Kwanza aliniambia niko Mang'u, nikamwambia si ukuje hapa kwa haraka kwa emergency. Akaniambia hakuendangi hivyo, unaendaga na mpango. Nikaona huyu mtoto anabadilika. Hata macho, mikono vile alikuwa. Nikapatwa na hasira, nikaanza kulia, nikaanza kupiga mayowe. Na ndivyo watu walikuja kuzingira kuona ni nini. Nikapatwa na hasira mpaka nikaambia wagonjwa walikuwa wamepanga laini waondoke kwa sababu hakuna matibabu.
Hakuna usaidizi.
Na ndivyo nilikasirika. Huyo mlinzi wa gate akakuja kuniuliza kwa nini niko na hasira hivyo. Nikasikia uchungu sana. Na hiyo video inaonekana pale nikimfukuza. Sijui mambo ilinitoka wapi kwa sababu mtoto tayari amefariki. Nikachukua hiyo maiti ya mtoto wangu, nilikuwa nalia nikiwa nimeshika mtoto wangu kwa sababu niliona ni vibaya wananifanya. Na ndivyo watu walianza kuingilia. Hata nakumbuka maaskari wa polisi walikuja wakaniuliza kwa nini. Nikawaambia waniweke pingu na waweke mtoto wangu pingu, kwa sababu ndio wauliza gari itapatikana ya kumpeleka mochari, na hakuna gari ilikuwa inaonekana ya kumpeleka akiwa hai.